Yule mwanamuziki alishafanya kazi kipindi hicho. Yaani sasa mara ya mwisho alipofanya kazi na Dolulo.
Ciara ana ngoma na Tyga, Nicki Minaj, Nicki Minaj, 50 Cent.
Nisikilize, hata kama kawa na ngoma na 50 Cent kipindi hicho. Nisikilize blaza, hata kama kawa na ngoma na marehemu Michael Jackson, sio issue. Blaza, huu muziki wa kina Chris Brown ndugu yangu.
Diamond ameshirikishwa.
Kwenye nyimbo ya Ciara Diamond yupo na Ciara maana yake Ciara yupo. Sawa bana? Ameshirikishwa, nakubali.
Umeappreciate.
Nakubali ameshirikishwa. Lakini yeye mwenyewe aliyekubali kushirikishwa, aliamini atatoka na nini kwa Ciara? Kwa sababu kama Tanzania hapa ngoma mpaka sasa hivi watu hawaijui iko wapi, iko sehemu gani. Umetoka na nini wewe? Power tunaisikiza hapa. Power leo hii ameenda kwenye shule moja hivi. Yaani nisikilize ndugu yangu. Juzi nimetoka kuongea kitu kimoja. Akipatikana msanii ambaye ataweza kutake over masikio ya watu Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, tumsupport. Sawa? Watu tukubiza na Power. Power kule wa, nani sijui mkoa sijui nani nani na ma V8 wanaenda polini kilomita kadhaa kuitafuta shule ambayo mwalimu anafundisha masomo yake kwa sababu ya nyimbo ya Power. Yaani mwalimu anafundisha masomo yake kwa watoto anatumia nyimbo ya Power. Wewe ushawahi kuona? Hatujawahi kuona mziki mzuri kama ule Tanzania hii ambaye unaimbwa shuleni. Yaani shuleni pale wanafunzi wanasoma kwa sababu ya ile nyimbo ya Power. Toka tuanze kusikiliza mziki, nyimbo ipi hapa ambayo inafundisha wanafunzi shuleni? Na isipigwe biti kwa sababu ile serikali hujua. Lakini nyimbo imeachwa kwa sababu mwalimu ameimodoa ile nyimbo, ameitia kwenye ngo zake, ameitia kwenye ngo za shule. Mwisho wa siku wanafunzi wanaelewa elimu yao kwa sababu ya nyimbo ya Power. E e e power pa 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 wa wa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, kama mnavyoona leo kama tupo shamba hivi, aliyoko mbele yako ni meneja Dingano kachili kweli kweli. Naona mipapai nini, mwamba ni mkulima sometime, sio tu kumzungumzia Harmonize au sio, sometime analima mapapai kama hivi, japo bado hayajaiva, lakini anyway, twende moja kwa moja tuzungumze kuhusu mwanamuziki kutoka nchini Marekani Ciara ameamua kwa mara ya kwanza kabisa kufanya ngoma, yani collab ya pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Low, au sio? Mle ndani bwana Diamond Platnumz katembea vizuri, lakini pia mwenye ngoma Ciara amepita kweli kweli, na kama una kumbukumbu nzuri, juzi kati nadhani Ciara aliachia ngoma inaitwa Dance, yuko na Tyga, mwanamuziki kutoka nchini Marekani, Tyga ambaye Mnyamwezi mwenyewe na kina Chris Brown, au sio? Lakini pia Ciara ana magoma kadha wa kadha na Nicki Minaj, wakina 50 Cent na baadhi ya maniga wengine, yani mastaa kutoka nchini Marekani. Sasa Ciara kama hivyo ameamua kufanya ngoma sasa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na wala si Diamond Platnumz amemshirikisha Ciara, ni Ciara mwenyewe kamfuata nani? Diamond Platnumz, kwamba Ciara ameukubali uwezo ama na ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia Ciara alishawahi kufanya ngoma na Tekno kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo kwa Afrika huenda Diamond Platnumz akawa ndo msanii wa pili Ciara kuja kufanya kazi kwa Afrika. Nikaona Dingano azungumze kwa mtazamo wake, amegundua nini Ciara kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Oi, nakuona naona shamba kidogo nini,
Niambie. Yeah. Tupo, namshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
sasa mbona hajaiva hayo? Ona hajaiva
Sasa mimi Mungu mpaka niaivishe. Yakiiva utayaona ameiva. Muda ukifika wewe mwenyewe utaenjoy.
hapa, tuondoke na papai hata moja.
Utaondoka na ndizi, mapapai utaondoka nayo.
Okay, hongera sana kwa ukulima bwana.
Tuendelee mwanangu. Safi. Mimi namshukuru Mungu.
Kumbe hauishii tu kuzungumza kuhusu wasanii, sometimes unaingia shamba kidogo.
Sio shamba, mashamba ya korosho, ufuta, nini tunalima huko. Hapo naweza mwenyewe anaelewa.
Okay.
Yaani hilo swala wala tuna shida. Sema sio watu wengine hatuwezi kuintroduce kwamba tunalima korosho, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Acha watu waone hivi kwenye mitandao. Baadaye wataona kwa vitendo tu.
Walima korosho hao.
Mwezi wa 10 tu hapo korosho tunaanza kuvuna kwenda 11. Ndio tutajuana aliyekuja mjini hapa kwa sababu ya nauli ni nani, aliyekuja mjini hapa kwa sababu ya nauli ya kukopesha ni nani.
Ukikaa na Harmonize huwa anazungumza nini kuhusu mishe zake za zamani, Kariakoo, kuuza mitumba, kutembeza vyombo nini?
Nikikaa naye tuzungumzie mambo yaliyopita. Kwa sababu mambo yaliyopita tukizungumza yeye akalia na mimi nikalia. Tunazungumzia mambo ya mbele yetu. Tufanye kitu gani? Tuishie wapi? Tutokee wapi? Magoma atoke vipi? Dingano unafanya shughuli gani? Mimi na baba mimi nafanya shughuli za kulima korosho wapi? Kule kule kwenu. Na nani support? Kama mara mwisho hapo nini kulikuwa na mambo fulani mingiliana ingiliana huko nini, si mmoja tu. Bana mdogo wangu, hebu mshirikiane hapo.
Maisha yameenda. Unajua msaada mwingine, unajua mimi binafsi msaada ambao naupata kwa mshikaji sio pesa. Mimi sio mtu, yani mimi sio mtu mwenye hobi sana ya kuombaomba hela. Sijui unanielewa sijui.
Kwani wengine wanaomba?
Yaani kuna machao wengine au kuna watu wengine ambao wana support kazi za wasanii wao, unakuta kila baada ya wiki wanataka kuokota. Bana boss weekend, boss weekend, maisha yako hivyo bro. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Harmonize mimi sina muda wa kumtumia DM sijui nini WhatsApp bana, mimi na shida 400,000 au 500,000 au 200,000 au laki. Mimi uchawa huo sina na mujinga huo sina.
Unarusha dongo kwa washikaji wenzako nini?
Sio narusha dongo. Naona sana hivi vitu vinaendelea. Ukimsupport mtu, si ndio bana? Basi isiwe sababu na wewe, si ndio bana? Eti no. Yeye mwenyewe anajua kama na jamaa anapambana. Si ndio bana? Yeye mwenyewe anajua kwamba jamaa anapambana. Kwani mimi sikutegemea kama ningeweza kupanda private jet, au sio? Lakini naamka tu asubuhi naona simu. Bado tukutane sehemu fulani. Bila yani simu tukutane sehemu fulani. Full stop, tukutane airport sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ushasoma? Tumefika pale ndo kama watu walivyoona. Mwenyewe sijui. No kuomba hela, no nini. Tulivyorudi yeye mwenyewe ameingiza kibunda kwenye account ya huyu, kwenye account ya huyu, maisha yanaendelea. Sio mimi nikae sasa hivi bana babu mimi hapa nimekwama sasa hivi kodi nisaidie 100,000. Nimekwama mimi maisha mimi sinaga. Kwa sababu kuna vitu vingi navifanya vya kupata 200 200, kwa nini nimsumbue? Yeye mwenyewe akijua kabisa thamani yangu basi ataweka hela kwenye account. Na namba yangu anayo. Iko hivyo.
Inasemekana kwamba Pimbi ameshapanguswa na Harmonize.
Yeah, of course.
Panga limepita.
Yeah, hiyo iko wazi. Yeah, na unaona Pimbi sasa hivi anafanya mambo yake mengine.
Okay.
Sio kwa ubaya, kwa sababu ya maisha tu. Iko hivyo.
Kwa hiyo panga sha.
Tayari watu wameshamnyofoa juu kwa juu. Mwanangu yule. Na tunapigana simu tunaongea kila siku. Ndo kazi leo kwa hapa, kesho kwa hapa, kesho kwa hapa, kesho kwa hapa, au sio bana? Kwani Chibaba alikuwa wapi? Sasa alikuwa Konde Gang, akanyofolewa, akaenda uchafuni, akanyofolewa. Sasa hivi anauza vipuli. Ndio maisha yanavyokuwa. Soma sijui.
Okay.
Kwa hata mimi kesho na kesho kutwa nadhani nikapanguswa. Lakini lakini mimi siwezi kupanguswa. Yaani mimi siwezi kunyofolewa, siwezi kupigwa panga kabisa. Sababu mimi familia. Ukisikia familia maana ni nyumbani, kijiji kimoja, mkoa mmoja, anaanzaje kunipangusa? Akinipangusa mimi naenda kwa mama yake Tandahimba.
Abi mkubwa.
Nikienda kwa nini nikienda farm naenda kwa bi mkubwa napiga goti. Harmonize kanifukuza, muuliza tatizo nini? Tatizo liko wapi? Hebu mpigie simu. Maza akipiga simu moja tu mimi narudi tena Konde Gang, maisha yanaendelea. Lakini sioni kama kutakuwa na sababu ya mimi kunyofolewa pale, kwa sababu mimi sinaga tamaa za ajabu ajabu, kwa sababu ninajiweza automatic. Ukinyofolewa maana yake unapiga piga sana kelele, unapiga piga sana virungu.
Kwa hiyo Pimbi sha.
Sha kama panga wewe. Ni vitu vya kawaida lakini kwenye maisha. Twende kwenye point ya msingi. Ciara kafanyaje?
Sawa. Bwana Ciara ameamua.
Panga kabla ya yote. Kwa hiyo anamwambia Mbosso kwamba mimi ninafanya namna ya kutoboa kwa Marekani, kutoboa ndio upige ngoma na Ciara ndugu yangu. Nisikilize, apige ngoma na wanaume wa bicha kina Chris Brown.
Hujaelewa.
Nisikilize basi.
Hujaelewa. Ciara ndiye aliyemfuata Diamond.
Si amemshirikisha? Nisikilize basi.
Diamond ameshirikishwa.
Kwenye nyimbo ya Ciara Diamond yupo na Ciara maana yake Ciara yupo. Sawa bana? Ameshirikishwa, nakubali.
Umeappreciate.
Nakubali ameshirikishwa. Lakini yeye mwenyewe aliyekubali kushirikishwa aliamini atatoka na nini kwa Ciara? Kwa sababu kama Tanzania hapa ngoma mpaka sasa hivi watu hawaijui iko wapi, iko sehemu gani. Umetoka na nini wewe? Power tunaisikiza hapa. Power leo hii ameenda kwenye shule moja hivi. Yaani nisikilize ndugu yangu. Juzi nimetoka kuongea kitu kimoja. Akipatikana msanii ambaye ataweza kutake over masikio ya watu Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, tumsupport. Sawa? Watu tukubiza na Power. Power kule wa, nani sijui mkoa sijui nani nani na ma V8 wanaenda polini kilomita kadhaa kuitafuta shule ambayo mwalimu anafundisha masomo yake kwa sababu ya nyimbo ya Power. Yaani mwalimu anafundisha masomo yake kwa watoto anatumia nyimbo ya Power. Wewe ushawahi kuona? Hatujawahi kuona mziki mzuri kama ule Tanzania hii ambaye unaimbwa shuleni. Yaani shuleni pale wanafunzi wanasoma kwa sababu ya ile nyimbo ya Power. Toka tuanze kusikiliza mziki, nyimbo ipi hapa ambayo inafundisha wanafunzi shuleni? Na isipigwe biti kwa sababu ile serikali hujua. Lakini nyimbo imeachwa kwa sababu mwalimu ameimodoa ile nyimbo, ameitia kwenye ngo zake, ameitia kwenye ngo za shule. Mwisho wa siku wanafunzi wanaelewa elimu yao kwa sababu ya nyimbo ya Power. E e e power pa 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 wa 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 pa wa. Umenyelewa? Ciara na maskini ya Mungu, Ciara mjua nani? Hayupo kabisa. Yaani Yule mwanamuziki alishafanya kazi kipindi hicho. Yaani sasa mara ya mwisho alipofanya kazi na Dolulo.
Ciara ana ngoma na Tyga, Nicki Minaj, Nicki Minaj 50 Cent.
Nisikilize, hata kama kawa na ngoma na 50 Cent kipindi hicho. Nisikilize blaza, hata kama kawa na ngoma na marehemu Michael Jackson, sio issue. Blaza, huu mzigo kana Chris Brown ndugu yangu. Mimi akiniambia amepiga collab au Chris Brown amemuita kupiga naye collab. Kumbe bwana, afu na siri nyinyi mmeshindwa kuifukunyua hapo. Mwamba akitaka kupiga picha na Mwamba akaambiwa atoe milioni 9 ya Kitanzania, kachimba. Wenzako wamepiga nini picha pale milioni 3, 2, uliona imetendi?
Kuna mwamba alitoa milioni 1 na
Sasa wale sio mastaa sana. Yule star kaamba eti 9 kachimba. Ila wale wametoa 3, 4 watampiga picha Chris Brown. Nilishaongea mara ya mwisho, Chris Brown huwezi kupiga naye picha hivi hivi free bot. Huwezi. Nilishakwambia toka mwaka jana mwaka juzi. Ushasoma? Na ameenda kwenye show yake, blaza, ameedit. Chris Kombagala yeye yuko hapa kaizoom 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 kaizoom, anasema niko hapa. Ne nani Baba Levo mbunge mtarajiwa wa Kigoma ni yake na Dubai akasema nimekuja kwenye show ya Chris Brown. Niko na Chris Brown naongea naye hapa tupige collab moja na Lukuga. Ameita Lukuga. Nikasema tayari. Kwa hiyo mwanangu, tusitake kuongopeana. Ashirikishwe, amshirikishe. Very poor. Ushasoma. Alafu nome ni kurupusha na kwamba nyimbo na trendi ina trend kwa mtandaoni huko na kwa bat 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 man. Haya, huko mtandaoni huko sijaona hata hizi kwenye peji za udaku hizi top 5. Sijaona mmezungumza kitu chochote. Watu wako na power power, wako na Baba Levo. Full stop.
Ngoma ipo kwenye album mpya ya Ciara.
Albamu mpya Ciara. Mimi siwezi kuipakua na siwezi kwenda kusikiza hiyo albamu mimi kwanza. Sawa. Wewe unataka kuniambia mziki alioimba yule bidada kipindi hicho mpaka sasa hivi. Sasa hivi wewe ukitoa ngoma unatoka na nini? Wewe ni mwanamuziki wa kitambo, hatukatai. Alishafanya kazi makubwa, hatukatai. Lakini kama wewe kuna kitu nakitaka, uwezi kwenda kwa wakongwe. Sawa? Nenda kwa vijana ambao wana hit sasa hivi duniani. Alafu unajua nikwambie kitu. Kuna wasanii wa Nigeria pale wakubwa tu, ukipiga na ngoma tu ya Ciara mwenye mchumba. Atoe pesa amtafute Davido. Blaza, mziki unatakiwa usikilizwe kwenye masikio, mziki hatutaki kwenye peji.
Issue ni kwamba Ciara ndio ameona uwezo wa Diamond Platnumz.
Ehe. Umeona Tetema? Ya Rayvanny? Eh? Nyimbo ya muda tu, maskini ya Mungu. Na wa kwanza ametoa naye Mwambino huyo. Si ndio bana? Akapiga remix na nani? Maluma. Mzigo sasa hivi mpigwa na nani? Sasa hivi mzigo umepigwa na Kuchikuchi Otayo India. Ushansoma. Ngoma mpaka sasa hivi hapa juzi ameposti pale, yaani blaza, tunataka vitu kama vile unaweza ukachukua mziki wako ambao hata kama umeutoa nyuma ukaumodoa ukarudisha kwenye chati tena mpya. Ushansoma? Sasa hivi ngoma inasikilizwa na Shorkan, Bableo, Sunusheti, Tetema. India imetoboa, iko huko inavuruga, na sio dunia mzima inavuruga, nyimbo inasikilizwa. Hata Rayvanny akisema mimi msanii mkubwa, ana haki ya kusema msanii mkubwa kwa sababu tunaona vitu, yani mziki ni masikioni, sio mpaka uje kuniambia nani na Dingano, hebu sikiza. Mziki mzuri tena sio mpaka hata bando kama huna utausikia kwa mwenzio kwamba hey, ile goma jipya, kwa sababu nyimbo mpya unasikia tu. Nyimbo mpya, nyimbo mpya hii. Kaka kaka. Sasa mimi nyimbo mpaka sasa hivi sijasikia. Na hata kwenye simu yangu hapa nikiingia YouTube, yani itabidi mpaka ni search ndo ije. Wakati nyimbo mzuri ukiingia tu mbaya iko juu hapa hapa. Au sio bwana? Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Mwambino anaendelea kuporomoka kimuziki. Lazima tuambiane ukweli. Sawa? Kwa hiyo anawaponda watoto wadogo kwamba mimi siwezi kushindana na kijimbo cha power power, sio cha viola viola, mashabiki sijui mashabiki mashabiki uchwala, mimi nina ndoto za kutoboa Marekani, ndio tobo lenyewe lile. La Ciara bado. Kama tobo ni Ciara, Ciara kama yani Ciara ni kama wasanii wengine wa Kongo wa zamani tu wa Marekani.
Kwa hiyo Ciara kazeeka.
Kazeeka kimziki mpaka kimwili, mpaka kiakili.
Ciara.
Ana ushawishi tena kwenye mtandao wa mziki duniani. Yani inafika kipindi msanii unakuwa hauna ushawishi. Ni msanii mkubwa, tutaendelea kukuheshimu, ila ushawishi hamna.
Lakini Ciara hata juzi kaachia ngoma na Tyga.
Wewe Tyga mwenyewe unamsikia sasa hivi. Bado. Tukienda kwenye nomination za mziki, Tyga unamsikia? Tyga alikuwa lili modo moja wa Chris Brown. Chris Brown tu huyo hapo. Na juzi amesema msinifanishe na wasanii wenu wao fake fake kwa kubamba bamba. Yeye jeshi la mtu mmoja na anafanya matusi kweli kweli. Sasa hivi Tyga yuko wapi? Kashapanguswa.
Kwa hiyo Chris Brown alimpanguza Tyga.
Na nyimbo alitoa. Na nyimbo waligonga nyingi tu.
Lakini mwisho wa siku Tyga kawekwa pembeni, Chris Brown kachomoka. Kwa hiyo kila mmoja ana juhudi zake kwenye maisha na kupambana na kwa akili yake. Sawa bana? Lakini walikuwa wote kizazi chao kimoja na kila kitu kimoja. Sasa hivi Chris tunavyozungumza hapa ni msanii namba 1 duniani kwenye kila kitu.
Chris Brown.
Na sikudanganye mtu, ulizo bana, msanii sasa hivi anayefanya vizuri duniani nani? Ni Chris. Shows. Ni msanii gani anayejaza shows? Alafu show zake zinakuwa za kimataifa zaidi ya international. Utaambiwa Chris Brown. South Africa alionyesha pa Afrika. Alituambia wa Afrika shows zinapigwa hivi. Yaani show tunapigwa mahewani huko. Nyimbo kwenye majukwaa mpaka mnaanguka Sumbawanga, watu wako juu. Anafanya hivi na madensa wao juu huko wanakatakata viuno huko, sio chini. Yaani mpaka mkutano kotani hapa mkae kwenye stage kama hiyo ambao kwa saa ngapi blaza? Lazima tuambie, itabidi ifike kipindi Mwambino amtafute msanii mkubwa duniani ambaye anaiti kwa sasa, alimu wa pesa yake, ikibidi atoe hata nusu ya utajiri wake amchukue Chris Brown. Bakola moja tu anarudisha hela zake zote. Issue kwamba sisi tunaogopa benki. Benki wametuwekea pesa tuwakope. Sisi tunaziogopa. Wanakuja hadi mitandaoni kukopa kopa kopa kopa, unashindwa kukopa. Maana yake wewe ni muoga, mvivu wa kutafuta hela. Unaamini ukikopa huko utafungwa au utauzwa nyumba yako. Yaani sisi tumekuwa waoga wa kukopa. Benki kuna hela hivi. Hatuendi kukopa. Kwenye simu sasa hivi wanakuja kabisa. Mgodi sijui nini sijui nini, kopa hapo urudishe kwa nini na zingine hata riba. Lakini hatuendi kwenye simu kukopa. Yaani tumekuwa wavivu wa fikra, wavivu wa kutafuta maisha, wavivu wa kutafuta hela. Yaani mpaka tunaogopa pesa ambayo watu wameitafuta, wanakuambia kopa, wewe unashindwa kuikopa.
Ujipambanue.
Ujipambanue wewe mwenyewe, kwa sababu baadaye ukishaipata si inarudi kwenye wakati wake. Kwa hiyo ninachomshauri Mwambino, asitulishe matango poli. Hiyo nyimbo ya Vuma wataisikiza huko huko. Wetu huko no. Huko tuko na power, sawa bana, na magoma mengine na vitu vingine na pa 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 pam pam pa na Mario amechukua namba 1. Nyimbo kawaida tu na kichwa ngoma imepita. Usiumize kichwa, mziki wa Bongo Flava sasa hivi utakiwi uumize sana kichwa. Hayo mambo mwacheni Harmonize.
Sawa.
Harmonize ndio imbi mziki wa ujanja ujanja.
Sawa.
Ndio mwenye mziki wake na ametoboa.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.